Sana juu ya kifo cha dada yangu, kitu ambacho kinanifanya nisiwe na amani kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na wewe, uliwahi kuniambia nifanye uchunguzi wangu kwa umakini sana, nikimaliza nikutafute. Sasa nimefanya uchunguzi wangu, lakini bado picha maalum haijanijia kichwani mwangu, na nimeona msaada wa mwisho ni wewe Aisha. Naomba uniambie ukweli juu ya kifo cha dada yangu. Unajua nini Aisha? Feisal anakupenda sana.
Kweli.
Naweza kusema upendo wako kwangu ni mzito mno, lakini nashindwa kuwa na amani kwa sababu muda mwingi sana nafuatilia uchunguzi wa kifo cha dada yangu. Ndio maana hata moyo wangu huwezi kushuhudia upendo wako kwangu. Nia na mazumuni kuja huku kijijini Aisha ilikuwa ni kuja kuhudhuria shughuli ya dada yangu na vile vile nifanye mpango wa maandalizi ya ndoa yetu kati yangu mimi na wewe.
Kweli.
Kweli Aisha. Lakini haikuwa ndoa tena, bali umekuwa msiba. Kwa mambo mengi sana yamevurugika kichwani mwangu. Mimi napenda kuishi na wewe. Napenda uwe mke wangu. Unajua ni msichana mzuri sana. Kana kwamba ukipita mbele ya macho mwanaume yote lazima akutamani. Naomba tufanye haraka ili nisipoteze bahati kwako. Naomba niambie Aisha, ni nani amesababisha kifo cha dada yangu?
Feisal, hii ni siri ambayo nimeitunza kwa muda mwingi. Ila nakwambia kwa sababu tu nakupenda. Lakini pia mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kukuchonganisha na watu. Tena hasa hasa ndugu zako.
Ndugu zangu.
Ndio.
Ndugu zangu mimi? Labda nikwambie kitu kimoja Aisha. Unajua mimi ni afisa mpelelezi. Nimekutana na kesi ngumu sana kuliko hizi. Lakini nilipambana nazo na ushahidi kupatikana, na bila kumtia mtu hatiani wala kuonekana na makosa. Ninao uwezo wa kuficha katika ubavu wangu wa kushoto na kutokujulikana na mtu yoyote yule. Samahani Aisha, mbona uko mbali na mimi? Unajua nini Aisha? Siku moja natamani nikaishi nawe mjini, tuangalie maisha yetu, unizalie, upendeze, uwe na familia yako Aisha, ili siku moja ukija kutembea huku nyumbani mwenzako kutamani. Kwa hiyo tufanye haraka mno ili niweze kumalizana na hii kesi. Baada ya hapo tutafunga ndoa kubwa sana.
Feisal, utanitunzia siri yangu.
Ndio nitakutunzia. Wewe niambie tu.
Nahitaji unifiche mtu asinifahamu kwamba mimi ndio nilikuwa najua kila kitu.
Ni nani? Ni nani Aisha?
Ni mjomba wako.
Mjomba wangu?
Na hata sijui alikuwa na maana gani kukuona.
Mjomba wangu mimi? Hapana. Haiwezekani Aisha. Mjomba si kweli. Utakuwa umekosea.
Feisal, kuna siku nilikuwa natoka
Lakini nadhani mjomba, kuna kitu nataka nikwambie. Panapo ukweli mjomba, basi uongo jitenga.
Unasema hivyo kwa maana gani?
Sina maana mbaya sana, ila nataka nionyeshe jamii kwamba juu ya uzoefu wa kazi yangu. Nadhani mjomba unanifahamu mimi nafanya kazi ya aina gani. Mimi ni afisa mpelelezi mjomba. Nimekutana na kesi nyingi sana huko mjini, tena kesi ngumu kabisa za mauaji. Sikuwa kushindwa hata siku moja. Natumia experience yangu katika kazi. Mjomba,
Huoni kama wewe unatengeneza tatizo kubwa kwa upande wako? Leo wewe unalifuatilia hili, inawezekana katika upande wa huyo marehemu dadako wanaweza kawa wakapatikana watu, au upande wa mjombako mimi huku patikana watu. Wewe huoni kama unaweza ukapata tatizo mjomba? Wanaweza wakakuua wewe. Wakikuua wewe mimi nitapata nini? Angalia banda umenijengea wewe. Naishi mambo mengi sana nisaidia wewe. Sasa ukifa wewe mimi nitafanya nini? Nitaishi vipi? Msaada nitaupata wapi?
mimi nimekula kiapo katika kazi yangu, na kiapo changu ni kuutenga ukweli ukae pembeni na uongo kuudhihirisha dhahiri mbele za watu. Kwa kuhusu hilo mjomba, sitomdhalilisha mtu yoyote. Kitu cha msingi, ndani ya siku 3 mjomba, nitakuwa na ushahidi wa kutosha aliyeua ni nani.
Ah, mimi mambo kama hayo mimi tu nayachukia. Mjomba unang'ang'ania tu jambo. Niangalie tu, lakini wewe mimi nakwambia ukweli. Wewe mtu unafuatilia jambo, yaani unang'ang'ania kabisa jambo. Wewe mkorofi. Mimi nakwambia, wewe mjombangu wewe mkorofi. Unafanya kazi ambayo wewe mkorofi. Mimi nimekwambia. Tena nimeshakuona. Mimi bwana, wewe mkorofi. Mambo kama haya mimi sitaki kabisa namna hii. Yaani wewe mtu unang'ang'ania jambo unang'ang'ania. Yaani wewe huna dogo bwana. Yaani mtu amekufa mwenyewe wewe unang'ang'ania. Ah, mimi bwana, potelea mbali. Ah. Mimi nafikiria kwamba huu msiba umeshaisha. Hii wiki ya pili sasa hivi. Huyu Faisali kaacha kazi zake huko. Amekuja hapa, anakaa hapa, anakaa tu hapa, baada ya kurudi kazini, yeye anazidi kukaa hapa. Anafuata nini hapa? Anatafuta nini? Msiba umeshaisha. Je, huko akimtimua kazi hapa atafanya kazi gani?
Ni kweli kaka, lakini Feisal ni mtu mwenye akili zake timamu, na hapa yupo kwa ajili ya kazi, wala Feisal hayupo kuzuru hapa, na hii ni mojawapo katika majukumu ya kazini kwake. Tumwache tu afuatilie.
Sawa. Pamoja na hayo, huyu kajiua mwenyewe, bado kaandika hata barua, maandishi yapo kwamba ni asihusike mtu mwingine yoyote juu ya kifo changu. Sasa huyu anafuatilia nini? Huyu Faisal anafuatilia nini? Yaani mimi katika ujinga ujinga kama huo, mimi sina habari nao. Huu ni ujinga kabisa. Huyu mtu anakuja anafanya mambo ya kijinga jinga tu, hapo wewe unamwangalia nini sasa?
Sasa kaka, mbona unajaza kaka?
Kaka nini? Kwenda zako huko bwana.
Kaka.
Sina habari, mimi naondoka.
Jua kuna jambo ambalo mimi kidogo linanishtua.
Jambo gani hilo?
Vizuri. Nilikuwa natoka kazini katika mizunguko yangu ya shughuli zangu za kila siku. Nikakutana na mjomba mzee Kombo hapo chini karibu na kwa mzee KKS pale. Sasa navuka ile bonde la mzee KKS pale, nikakutana naye akawa ameniita Kakoso, Kakoso. Kiasi fulani nikashangaa kwa sababu huwa sina mazoea ya kuwa karibu na yule mzee. Sababu unajua vile anavyokuwa yuko serious sana kidogo namuogopaga. Akaanza kuniuliza vitu ambavyo kiukweli sikumuelewa. Na sana sana alikuwa anamzungumzia Feisal.
Juu ya nini?
Kwa anavyoonyesha ni kama hataki Feisal aweze kufuatilia kifo cha mwanao Januzi. Sasa sielewi kwa nini ili swala la Feisal kufuatilia na kupeleleza kifo cha Januzi yeye hataki. Sio hili mnalifahamu kwamba yule mzee hataki hilo?
Hilo nalifahamu baba. Kakaangu hapendi kabisa Feisal anafuatilia kifo cha ndugu yake. Lakini sijui kwa sababu gani. Ila mimi mwenyewe nipo lazima mwanangu alifuatilia hilo swala. Yeye anakataa, sijui kwa nini, mimi sielewi. Ndio.
Mzee Kombo anaanza kunipa wasiwasi. Ananipa wasiwasi kwa sababu gani? Isije ikawa anahusika kwa namna moja au nyingine juu ya kifo cha marehemu Januzi. Unajua kwa nini nasema hivi? Kama utakuwa unakumbuka, Mzee Kombo pamoja na wewe mlikuwa katika msimamo mmoja wa kutetea kwamba Januzi aolewe na mwanae Hans. Lakini baadaye ukaja ukageuka. Ukakataa kwamba mwanao asiolewe na Hans na kumwacha kwamba Januzi afanye maamuzi. Shaka yangu ilipo ni kwamba inawezekana Mzee Kombo akawa alikasirika na lile tukio. Akaona kwamba aidha yeye ashiriki kifo hicho au mwanae Hans, na muda mwingine inawezekana aliwatuma watu. Sasa anahisi kwamba Feisal atakapoendelea kulifuatilia hili tayari ni kwamba atagundulika kwamba wanahusika kwa namna moja au nyingine na wataingia katika mikono ya sheria. Ndiyo maana anataka Feisal aache kufuatilia swala. Sijui unalichukuliaje li mamangu?
Baba, mimi na wewe hilo hatulijui kama kaka anahusika katika kifo au la. Kwa sababu shemeji yako ana uzoefu na hii kazi, basi tumwache alifuatilie hili swala, sisi atatupa jibu. Ili kama kaka kweli anahusika au kuna mtu mwingine.
Sawa. Mimi nafikiri kwa uzoefu alionao Feisal na kwa kuwa ni shughuli ambayo ameisomea, tutapata ukweli. Kama kifo cha Januzi kina mkono wa mtu, tutajua.
Kweli.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende kwa sababu toka nimetoka kazini hata sijafika nyumbani. Nimekutana naye nikaona kwanza nifike hapa.
Sawa baba, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Kwa sababu lilinishtua kidogo.
Mama,
Naam baba.
wewe umeshakuwa mtu mzima mama wangu. Una uwezo wa kulipokea jambo lolote lile ambalo linalokukabili, liwe zito na jepesi.
Sawa baba.
Na ndio maana ukaambiwa mtu mzima ni jalala, anapokea kizuri na kibaya.
Sawa.
Mama, kuna habari ambazo nimezipata
Taarifa ipi?
juu ya kifo cha mwanao ama cha dada yangu Januzi. Aisha nilikutana naye, yule mwanamke anayenipenda.
Yule binti yule.
Aisha ameniambia na kuna habari ambayo amenipa juu ya muuaji aliyemuua dada yangu. Mama, naomba ulipokee hili swala. Anayehusika na hiki kifo ni kakaako,
Eh? Mjomba wako wewe?
ni mjomba wangu.
Ina maana kaka kweli anaweza kufanya jambo kama hilo? Eh?
Hata mimi mwenyewe mama nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Lakini sasa tupo katika uchunguzi zaidi mamangu. Nikirudi jioni na kuahidi mama, nitakuwa nishamgundua mbaya ni nani.
Sawa baba.
Naomba ulipokee mama.
Mimi nimeshalipokea. Tuendelee kufanya huo uchunguzi.
Aisha mwanangu, kuwa huru mama.
Mama, alichokwambia Feisal kina ukweli, kwa sababu sijahadisiwa na mtu, kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Siku hiyo nilikuwa natoka zangu kisimani. Nilipofika hapa karibia na kwenu, nikamwona mjomba Januzi ana wasiwasi, anaogopa, tena akiwa ananyata. Sasa mimi nikatamani kujua kuna nini. Nikasimama. Nikamwona mjomba Januzi anaendelea kunyata vile vile, akaingia chumbani kwa Januzi. Baada ya hapo nikasikia sauti, makelele, tena akiwa anaashiria uchungu kabisa. Kisha mjomba Januzi akatoka. Alivyotoka alikuwa vile vile na wasiwasi wake na uoga wake, akaondoka.
Kakangu mimi huyo.
Ndiyo. Yaani nilikuwa hata sielewi ana maana gani au kuna ugomvi kati yenu.
Aisha mwanangu, mimi na kakangu wala hatuna ugomvi wa aina yoyote ile. Isipokuwa Ansi mtoto wa kaka alitaka kumuoa Januzi. Lakini Januzi alikataa na mimi nilikubali maamuzi yake. Nikamwacha achague mtu ambaye anayempenda. Na sidhani kama hiyo inaweza ikawa sababu eti ya kakangu mimi kuhusika na hichi kifo. Sina uhakika na hilo.
Lakini mama, Feisal yupo.
Aisha na wewe, Feisal yupo ila kwa sasa ametoka kidogo.
Basi akija msalimie.
Haya.
Na mimi nimsalimie.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu mama.
Mama na mjomba,
Ndio.
nimewaita hapa na kikao na nyinyi kidogo. Nadhani kuna kipindi mama nilikwambia unipe muda kidogo nifuatilie kesi ya mauaji ya dada yangu. Mjomba, nimeweza kupata kithibitisho kabisa cha muuaji wangu.
Utamjua muuaji.
Ndiyo mama.
Mjua?
Mjomba, nikumbuka karatasi
Hii hapa naikumbuka. Hii ilikuwa mkataba wa kununua kiwanja.
hiyo. Ni mkataba wa makubaliano ya kununua kiwanja ambayo wewe ndio uliyeandika hiyo karatasi. Angalia na hii mjomba. Unaikumbuka nayo barua?
Hii hapa Juma Saidi. Hii naikumbuka.
Unaweza kuniambia kuna tofauti gani kati ya mwandiko huu hapo na huu mwandiko mwingine?
Hapo tofauti ipo.
Tofauti yake uko wapi?
Tofauti hapo ipo. Kwa sababu gani? Haya sio niliandika mimi.
Haya aliandika nani?
Asikaandika marehemu.
Dadangu Januzi namfahamu vizuri sana, mwandiko wake alianza kufuatilia kwa muda mwingi sana vitabu vyake vya shule na madaftari yake. Huu ndio mwandiko wa dadangu Januzi.
Huu kidogo naelekeana na huu.
Mjomba,
Kweli, hebu angalia vizuri. Wewe jaribu kuangalia vizuri. Wewe jaribu angalia vizuri.
hebu jaribu kujinufaisha na wewe kwanza. Kati ya mwandiko huu hapa na huu mwandiko, aliyeandika mwandiko huu ndo aliyeandika mwandiko huu mjomba.
Hebu kaka.
Kwa sababu huu ni mwandiko wa kiume mjomba, mwandiko wa kike hauko hivyo. Mjomba, kwa nini uliamua kumuua dada yangu?
Hebu kaka.
Au kipindi unaandika hii karatasi yeye alikuomba kabla ya kufariki, au alishafariki ndo kaandika hii karatasi? Mjomba, na nilijua kwamba dada yangu hakujua kwa sababu ya hivi vidonge. Nadhani unaona hiki kidonge hakuna hata kimoja kilichopasuliwa na kumezwa. Vyote vikufunguliwa. Kina glasi ya maji ambayo iko juu kabisa, hakuna maji hata kidogo. Na ndio maana hata siku ile nilipokufuata kwako nilikwambia uniandikie mkataba wa kununua kiwanja. Sikuwa na nia kabisa ya kununua kiwanja, ila nilitaka kujua mwandiko wako baada tu ya kuanza kukushuku. Hivi ni vidonge ambavyo havikufunguliwa hata kimoja. Na aliyeweka vidonge hivi Ndiye aliandika hii barua ya madada yangu kujiua mwenyewe, na aliandika hii barua ndiye muuaji ambaye ndiye aliyeniandikia mimi mkataba wa kiwanja. Kwa nini uliamua kumuua dada yangu?
Kaka!
Kweli mimi nazungumza ukweli. Mimi kweli dada yako nilimuoa. Kisa kwa sababu alikataa kuolewa kwa mtoto.